Sasa hivi watu ambao wanaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kule kwenye Instagram ni Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Sallam SK, manager wa Diamond, lakini pale kabla alikuwa ni manager wa Harmonize kipindi kile Harmonize bado yupo katika record label ya WCB, au sio? Sasa hivi watatu hawa design kama inavyoonekana kazi yao kubwa ni kurushiana madongo, au sio? Ya kurushiana vijembe vya hapa na pale. Na pale awali tulikuwa tunajua kwamba mtu ambaye kwenye record label ya WCB, mtu ambaye kashikilia hiyo sekta ni Babu Tale, kwa sababu yeye mwenyewe alishakubali kwamba yeye ni Mswahili na anahitaji industry ya mziki iwe ya moto, au sio? Kwa hiyo ni manager ambaye watu walishamzoea kwamba ni mtu wa kutoa vidongo kwa upande wa pili, na anatoa vijembe kweli kweli, akisha kuamulia kukurushia vijembe lazima ukubali. Sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Babu Tale kapumzika na mtu ambaye kauvaa uwanja ni Sallam SK, manager huyu ambaye watu wengi sana wanamkubali na watu wanaamini kwamba hana mambo ya Uswahili Swahili, lakini kwa sasa hivi ameamua kufichua makucha na kuonesha uswahili wake, au sio? Sasa juzi juzi hapa niweza kukuletea story kwamba Diamond Platnumz bwana ameweza kumtupia dongo Harmonize baada ya kutoa wimbo wake yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch ambao unaitwa Gere, na mtu mkubwa producer kutoka Marekani ambaye anaitwa Swizz Beatz aliweza kuomba ule wimbo, lakini kabla hajaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kesho yake Swizz Beatz akaonekana ameposti wimbo wa Lavalava pamoja na Meja Kunta ambao unaitwa Wanga, au sio? Ya, aliposti video kwenye Insta story yake akionyesha kabisa anacheza na vibe nini fresh, au sio? Watu wakasema kwamba Singeli imefika Marekani. Diamond Platnumz ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba hii ndo maana sasa ya kufikisha mziki duniani, au sio? Ya, sio mtu unaimba nyimbo alafu zinafika hapa zinakomea humu humu tu Tanzania na nini na vitu kama vile. So watu wakaashumu kwamba hilo hapo hivi ni dongo kwa Harmonize kwa sababu wimbo wa Singeli wa Harmonize kwanza umeonekana kujikongoja sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye YouTube ambapo aliweza kuposti ndani ya wiki moja bado ndo anafikisha 1 million. So ilionekana ni kitu cha aibu kidogo, au sio? Lakini pia wimbo wa Harmonize Singeli uliweza kuvuka mipaka kidogo kwa sababu tulimuona Skales akicheza ule wimbo, au sio? Skales ambaye ni msanii wa Nigeria, msanii mkubwa sana. So watu wakasema kwamba Harmonize kafikisha mziki Nigeria, lakini WCB imeamua kuvusha Singeli kwenda kimataifa zaidi mpaka ukaonekana kuchezwa na Swizz Beatz ambaye anatoka Marekani. Sasa ukiachana na hilo hapo hivi, leo tena imetokea kitu ambacho imekuwa ni story kubwa kwenye mitandao ya kijamii na Sallam SK ameamua kurusha madongo live kwa Harmonize, au sio? Na hii hapa hivi imetokana tu baada ya kwamba ule wimbo wa Singeli wa Lavalava pamoja na Meja Kunta Wanga unaonekana kuvuka boda zaidi, au sio? Sasa kuna hii hapo video ambayo inaonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha Alicia Keys anacheza ule wimbo, au sio? Sasa Sallam SK akaposti hiyo video ambayo niiona hapo hivi, alafu then akasema kwamba Alicia Keys vibing on Tanzanian sound. Alafu akaweka hashtag Singeli to the world, a song by Lavalava and Meja Kunta, song called Wanga, au sio? Ya, anaonekana hapo anasema kwamba huyu Alicia Keys anafurahia, au sio? Ya, anafurahia Tanzanian sound, au sio? Alafu akasema kwamba huu ni wimbo wa Lavalava pamoja na Meja Kunta ambao unaitwa Wanga. Sasa akaendelea kwa kusema kwamba hii ndo maana ya kufikisha kitu duniani. Sio unatupigia kelele tu, ukishindwa kitu unatafuta mwanga ni nani. Ndio maana unaambiwa wanga wabaya hao, au sio? Akasema kwamba soma alama za nyakati, sio kila kinywaji kitamu ni soda, vingine ni maji ya sukari. Alafu akasema hashtag, akamtagi hapa Swizz Beatz, au sio? Huu ni ujumbe ambao watu wameutafasiri kwamba moja kwa moja ni kwa Harmonize, kwa sababu ameanza kwa kusema kwamba hii ndo maana ya kufikisha kitu duniani, sio unatupigia kelele tu, au sio? Anasema alafu ukishindwa kitu unaanza kutafuta mwanga ni nani. Ndio maana anasema kwamba kwenye wimbo wanasema wanga wabaya hao. Watu hapa chini naona comment zimekuwa ni nyingi sana, alafu nyingi design kama zinasema kwamba mbona bwana huyu Sallam SK anaanza kutuma au kutupa vijembe kwa kijana ambaye alikuwa anamsimamia hapo kabla, au sio? Namuona wa kwanza hapa Lavalava anasema kwamba hayo ndo maneno, si Diamond Platnumz ambaye aliandika vitu vya kijinga. Au sio?
Comment zingine zinasema kwamba kuna huyu hapa anasema kwamba Mendez, nimekubali sana maneno yako, achana na Simba aliyeleta mihemko, akaweka vimoja fulani vya kucheka. Kuna mwingine akasema kwamba Sallam SK akaja akajibu akasema kwamba waga siongei mara mbili, au sio? Ya yaga ni mtu wa action, au sio? Mara moja tu basi natosha. Kuna mwingine huyu hapa Aunty Ezekiel anasema kwamba Mwarabu Mzaramo au sio? Ya ukimwangalia Mendez bwana, uwezi ukajua kwamba ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana michambo michambo, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Mswahili wewe, mambo yamesha kushinda, hasivyo naanza kutupa tu udongo upande wa pili. Kuna mwingine akasema kwamba Konde Boy inaonekana bado anawapa shida sana huko WCB, yani mtalamba mpaka miguu ya Marekani mwaka huu au sio? Kuna watu ambao wanaamini kwamba Swizz Beatz kuonekana kucheza ule wimbo wa Lava Lava design kama Diamond Platnumz kaomba promotion, au sio? Na watu wengine wanaamini pia kwamba huyu Swizz Beatz aliomba mziki peke yake. So kuna hizo hoja mbili ambazo zinaonekana kubishana sana mitandaoni. Wapo ambao wanaamini kwamba Diamond alimuomba Swizz Beatz na kuna wengine ambao wanaamini kwamba Swizz Beatz ndo alimuomba Diamond, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba manager, mbona una uzaramo fulani hivi ambao siuelewelewi, au sio? Ya, huyu hapa anasema kwamba bwana, mbona haelewelewi pigo za Sallam SK kwa sababu design kama ana uzaramo kwa ndani kidogo, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba da, eti sio kila kinywaji kitamu ni soda, vingine ni nini? Kuna mwingine akasema kwamba wanga wabaya hao. Jana Harmonize ameshindwa kupiga show huko Mbeya, alianza kutafuta mwanga ni nani, na wengine wakaja akasema kwamba wanga ni WCB. Sasa sijui ngome ina ukweli ndani yake. Kama ambavyo toka asubuhi story ambayo inaonekana kuzagaa sana na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Harmonize jana alishindwa kupiga show, au sio? Na aliweza kutujuza hilo, lakini kwa baadaye akaja kutujuza kwamba show walimruhusu aweze kupiga. Ijapokuwa kidogo aliminyia time, au sio? Ya time ilipunguzwa, yani haikwenda mpaka saa 6 bali walipunguza kidogo saa 4 saa 5 hapo, basi show ikawa imeisha, na kuna wasanii ambao walikosa nafasi. So huyu hapa anasema kwamba jana Harmonize baada ya kushindwa au ya kutaka kushindwa kufanya show, basi alianza kutafuta mwanga ni nani, au sio? Na lawama nyingi zionekana kwenda moja kwa moja kwa WCB. Kuna mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Kuna mtu hapa namuona anasema kwamba kweli wewe ni noma sana. Of course comment ni nyingi sana ambazo watu wameonekana kuzitiririsha hapa katika ukurasa wa Instagram wa Mendez. Anajulikana kwa hilo jina au Sallam SK. So watu wengi wanaonekana kama vile wanasema mbona hii dongo kwa Harmonize na nini na vitu kama vile. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.